Na maelfu ya wananchi walikaribisha mwaka mpya kwa ibada makanisani, ambapo viongozi wa makanisa walitoa jumbe za matumaini ya kuimarika kwa maisha mwaka huu. Viongozi hao walitaka serikali kuwajibika na kukomesha utekaji nyara, mbali na kutatua changamoto za bima ya afya. Emily Chebet ana maelezo zaidi.
Katika kanisa la AIC Pipeline hapa jijini Nairobi, mamia ya wananchi walifurika kuukaribisha mwaka mpya. Askofu mkuu wa kanisa la AIC nchini Abraham Mulwa akiongoza ujumbe wa matumaini.
This is the year that we must turn to God so that God will speak to us and even to our nation today. There is no any other medicine but to turn to God. After 61 years, we must look back in history and see 61 years, where have we gone wrong?
Wito wa upatanisho uliangaziwa makanisani, viongozi wa kidini wakiwakumbusha waumini kuwajibika ili kusaidia katika ujenzi wa taifa.
Tuombe tuweze kuanza na amani. Hata tusipokuwa na amani, hatujui kama huu mwaka utaisha.
You must love your enemies as you love yourself. That God is mercy. You must show mercy this year to the other people.
Baadhi ya viongozi pia walikosoa serikali kuhusiana na utekaji nyara wa raia, bima ya afya na njama ya kuongeza muda wa uongozi wa rais.
We feel very sad because young people are very useful to our country. When they are terrorized, we are terrorizing our future.
There's a reality out there and people are reacting. It is not fiction. It is not drama. Si tunajionea hata kwenye runinga.
Haya ni huku kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis kwenye hotuba yake ya mwaka mpya akirai mataifa yaliyoendelea kusamehe au kupunguzia mzigo mataifa maskini madeni walio nayo. Papa Francis akiwataka Wakristo kulinda maisha ya watoto na kuwakumbuka wazee na wasiojiweza. Katika siku ya kwanza ya mwaka 2025, Wakenya wametakiwa kudumisha amani, upendo na umoja na kuzingatia maendeleo ili kuendeleza taifa. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.